Msanii Kajala afunguka kwa mara ya kwanza baada ya mambo yote kutokea. Hope unaelewa tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofikia. Ni mengi sana yamezungumzwa, ni mengi sana yamesikika, lakini ni mengi sana yameonekana kwenye mitandao kuhusiana na ishu inayomkabili Kajala lakini pia na Harmonize. Ishu kubwa ilianzia kwa wawili hawa baada ya kuachana na mambo mengine kama hayo. Hivyo watu walitamani kumuona labda Kajala akiwa na ile hali fulani hivi ambayo sio ya furaha, lakini hapa amethibitisha yeye mwenyewe na kusema kwamba siri ya furaha yake ni Paula. Ina maana inafikia kipindi yeye mwenyewe pia anakuwa na stress, lakini mtoto wake anakuwa anampa moyo. Nawe pia kwa upande mwingine unafahamu kwamba Paula ni mhanga mwingine, yani tuseme naye Paula ana shida zake, ama katika hili jambo Paula pia anahusika, lakini yeye ameonekana ni mtu ambaye wa kumfariji sana mama yake na kumwambia kwamba haina haja ya kuendelea kuumia wakati ukweli unaojua. Hayo ameandika Kajala kupitia Instagram page yake. Nitakusomea, lakini pia nitapita kwenye baadhi ya comments za mashabiki. Na mashabiki unajua hawana jipya zaidi ya kumkashifu Kajala, kuendelea kumkashifu Kajala na kumlaumu kwa malezi ambayo amempatia mtoto wake, kwa sababu huenda wengine hawakutamani kumuona Paula maisha ambayo anaishi kutokana na urembo wake na mambo mengine kama hayo. Kuna maisha ambayo angetakiwa aishi tofauti na maisha ya mtandao, lakini watu wanamnyoshea kidole Kajala kama mama yake ndiye aliyeanzisha haya mambo, na ndio maana mtoto naye ameingia katika hizo drama ambazo hazistahili kwa sababu kipindi hiki angetakiwa yeye focus na maisha ya shule, lakini ndio hivyo, mitandao ya kijamii imezidi kumfanya awe maarufu na umaarufu wake sasa ni wa uvunjifu wa maadili. Unajua kuna ule umaarufu mwingine ni wa uzuri, kwamba yani mtu na gain a lot kutoka kwa mtu fulani ambaye ni maarufu, lakini umaarufu mwingine unakuwa ni mtu ambaye ukimfuatilia hakuna chochote unacho gain, zaidi una lose, na kwamba yani haufai hata kuwa role model wa mtu fulani na mambo mengine kama hayo. Sasa ndo vitu ambavyo vimemkuta Paula na watu wengi sana kumkashifu, lakini zaidi kumnyoshia kidole mama yake. Na kwa vitu vyote ambavyo vimetokea tangu hizi stories zianze kuzungumzwa, watu walikuwa the way alivyokuwa amejiweka Kajala, na tunafahamu kabisa kwamba yeye na mtoto wake Paula kabla ya hizi siri kufichuka walikuwa zao kule Dubai wanakula bata, hiyo baada ya kutoka Arusha, Kilimanjaro, sijui wapi, maana wamezunguka sehemu nyingi nyingi, na sasa hivi wako Dubai na wamesema watakuwa kule kwa muda wa mwezi mmoja. Na katika bata zao sehemu mbalimbali tofauti tofauti tunavyoziona kwenye picha zao, ni watu ambao wanakuwa na furaha, mpaka watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi hawa watu vitu vyote hivi vinavyotokea, wao ni kwa nini wanazidi kuwa na furaha? Wao ni kwa nini hawaonyeshi ile kuumia? Kwa sababu wangekuwa watu wengine sidhani hata kama mtandaoni wangeonekana zaidi, wangetaka kabisa kukaa mbali na mitandao ili mradi vitu hivi visizidi kuwaumiza kwa kuviona. Maana mitandaoni kila siku lazima wao wazungumze na wanawatagi kabisa. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kinazidi kuumiza, lakini wao wameonekana ni watu tofauti kabisa. Zaidi hapa Kajala anazidi kukiri kwamba siri ya furaha yake ni mtoto wake, kwamba yeye hata kama ikitokea stage anaumia, lakini mtoto wake anampa moyo ambaye ni Paula. Kupitia Instagram page yake ameposti picha akiwa yeye na mtoto wake, ni picha za huko huko Dubai. Then akaandika, the reason why I am smiling it's you Paula. Una msemo wako mmoja mama, kwa nini unaumia na unaujua ukweli? Basi tunacheka, maisha yanaendelea. Nakupenda sana, love of my life. Akamtagi pale mwanae Paula. Yani kwamba anasema sababu ya kucheka kwake, kufurahi kwake ama kutabasamu kwake ni mtoto wake Paula, kwa sababu Paula ana kamsemo kake ambako anapenda sana kumwambia mama yake, anamuuliza mama, kwa nini unaumia na unaujua ukweli? Basi wanacheka, alafu maisha mengine yanaendelea, na nakiri hapa kuendelea kumpenda mtoto wake. Sasa unafahamu watoto sawa, wanaweza sometimes, unajua mtoto anaweza akakukera, lakini end of the day unatambua kwamba huyu ni mtoto, hauwezi ukampatia mwanao, I mean, hauwezi ukamuuza mtoto wako kwa mtu mwingine kwa kuwa amekukera. End of the day inatakiwa tu umuonye kwamba pale ulifanya vibaya na vitu vingine kama kuna ukweli zaidi wa haya mambo ambayo yanaelezwa. Kwa hiyo huenda kwa upande wake Kajala, hata kama mtoto wake alifanya hayo, end of the day ni mtoto wake, kwa hiyo inabidi waishi tu hivyo hivyo kama mama na mtoto kwa namna moja ama nyingine, japo yanaumiza. Lakini hapa kuna kitu kimoja ambacho amekisema kwamba kwamba Paula anamwambiaga mama, kwa nini unaumia wakati unajua ukweli. Kwa hiyo huenda kuna ukweli ama kuna vitu vingi sana ambavyo sisi hatuvifahamu.
Vipo, ila wao wenyewe wahusika wanavifahamu, na ndio maana wanaendelea kula bata kwamba yani nyinyi endeleeni tu kubwabwaja huko, lakini sisi haituumizi kwa sababu ukweli tunaufahamu. Na huo ukweli ni upi? Wakati Harmonize mwenyewe alishakiri kwamba alifanya kosa, japo hakukiri kwamba kosa hilo ambalo linasemekana kwamba alimapproach mtoto huyu Paula alilifanya, lakini amekiri kwamba amefanya kosa na ni kweli kabisa hakuna mahusiano kati yao, ni kwamba wamesha break up na mambo mengine kama hayo, ila hatoacha kuendelea kuwaheshimu kwa muda mfupi ambao wamekaa wote na vitu vingine kama hivyo. Sasa huenda kuna vitu vingine ambavyo hatuvifahamu, maana hapa wanasema ukweli unaujua, kwa hiyo wanaendelea kucheka, wanaendelea na mambo mengine na vitu vingine kama hivyo. Aidha, Kajala amekuwa ni mtu ambaye wa kuposti vitu kadha wa kadha kupitia Insta story yake vinavyo relate na issue ambayo ipo sasa hivi. Mpaka kuna wengine nikaona wanazungumza kwa habari ya kwamba mtu ukishatendwa ndo unakuwa motivation speaker mzuri sana unakuwa influencer mzuri sana, wakati kabla ya kupitia hayo matatizo ulikuwa ni mtu wa kawaida sana, unaposti vitu vya kawaida, hata hukuwa motivation speaker. Lakini sasa hivi watu wanakuwa motivator, na ndio tabia ambayo yuko nayo Kajala sasa hivi. Ukipitia Instagram page yake, kupitia Insta story yake, kuna vitu vingi sana ambavyo anaviposti. Sasa ukiachana na hiko ambacho amekiposti kumshukuru mwanae kwa kuwa yeye ndo sababu kubwa ya cheko lake hata katika haya ambayo anayapitia, kwa sababu ni magumu, yani hayavumiliki kwa mtu yeyote yule, yanaumiza na yanaathiri kisaikolojia. Lakini tumeona ni watu ambao bado wana furaha kwa kuwa wao wenyewe wanaojua ukweli. Kuna vitu ambavyo vingine ameviposti Kajala kupitia Insta story yake. Kama kuna hii moja akaandika bango la Kiingereza ambalo anamaanisha kwamba marafiki wa kweli hawawafurahishi maadui zako. Yani ni kwamba kama una kundi la marafiki wa kweli, hakika watakuwa marafiki wa kweli tu kwako, hata kwa wale maadui zako na wao pia watakuwa ni maadui zako. Unaona, watakuwa ni maadui zao kwa namna moja ama nyingine. Kuna ile really true friend. Lakini kama ukiwa na marafiki wanafiki, na maana hata wale maadui zako watakuwa maadui zako wewe, marafiki zako wale wanafiki watakuwa ni marafiki wa maadui zako. Sijui unaelewa point yangu, lakini hapa alichomaanisha Kajala ni kwamba marafiki wa kweli hawawafurahishi maadui zako. Sijajua alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini kuna nyingine pia akaandika akasema kwamba nataka nimshukuru Mungu hadharani kwa mambo makubwa aliyonibariki kisirisiri. Yani kwamba kuna mengine ambayo amebarikiwa kisirisiri na Mwenyezi Mungu, anataka amshukuru Mungu hadharani. Ni mambo gani hayo anayajua mwenyewe, lakini huenda katika haya yote ambayo tunayaona ni magumu, yeye kwake Mwenyezi Mungu amemtengenezea njia ama amempa wepesi katika yote ambayo sisi tunayaona. Anyway, issue ndo iko hivyo. Sasa baada ya kuposti hivyo Kajala yeye na mtoto wake pale, watu wengi sana wamecomment. Kuna Aunty Ezekiel ambaye ni best friend wake Kajala akaposti pale vimoji vya makopa kopa, ambapo nimeona amepata mashambulio makubwa sana. Watu wanamwambia wewe naye ndo wale wale sijui nini jamani. Sasa mtu kukomentisha tu pale kama rafiki yake ndo kutaka kumuona kwamba na yeye akili ni sawa na Kajala. Anyway, watu wengi sana wamecomment. Kama huyu hapa akaendelea kusema, huna haya wewe mama mtu mzima, sasa si bora unyamaze, maana sasa unaonekana kituko, hata hao wenzako wanaogopa tu kukwambia, lakini ndo hivyo kituko ndezi. Yaani anamwambia Kajala kwamba kwa stage iliyofikia wewe ungepaswa tu kunyamaza, wala kulikuwa hakuna ulazima wa kuendelea kuongea kwa sababu unaonekana kituko. Na katika Kajala amezungumza ni kwamba ametoa ushuhuda ni kwamba yani katika yote hayo bado mtoto wake anampa moyo, hata kama kimkuta anafadhaika moyo, anaumia kutokana na hayo, anamfariji, anamwambia mama, kwa nini unaumia wakati unaojua ukweli? Kwa ndo hivyo, ngoja tuache labda wao wenyewe wanaojua ukweli. Kwa hiyo hata huyu anayesema kwamba hata hao ambao wanazidi kumkashifu Kajala na kumwambia kwamba anyamaze kwa sababu anaonekana kituko, huenda bado hatujui ukweli halisi wa haya mambo. Unaona? Huyu hapa akamwambia, akacheka then akasema, unakuwa ni ukweli gani? Kama kwenye zile video na Rayvanny ukweli ulikuwa ni upi? Acha kujichanganya. Ukweli ni kwamba unajua uchafu wake, ila una faida na kwako. Yani anauliza kwamba ni ukweli gani sasa ambao mnaujua. Anyway, huyu hapa mwingine akacomment akasema mashallah, Allah waweke na kuwalinda. Lamata akaeka vimoji vya makopa. Huyu hapa anasema, akamwambia kumbe huwa unaumia jamani, asiumia yeye ni nani? Koi Mzungu akamwambia love overcomes it all. Yani anasema mapenzi huwa yanateka hayo yote.
Kwa maana ya kwamba yani tuseme yani hapa ni lengo la kumfariji, unaona. Huyu hapa anasema mama na mwana, huyu hapa anasema rudini Tanzania, Paula wanamuhitaji huko Central, kwa kumtumia video yule. Jamani. Anyway, comment ni nyingi sana lakini ndo hivyo. Huyu hapa mwingine anasema maisha ni haya haya mama, hata mlale ndani mwaka mzima mtasemwa tu, kwa hiyo full kujiachia. Kwa hiyo huyu anamwambia kwamba endeleeni tu kula bata, maisha ndo haya haya na nyinyi ni wasanii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hamwezi mkazuia watu kuacha kuwasema, hata kama mngejifungia ndani ni sawa tu na bure, kwa sababu huku watu wataendelea kuwasema na zaidi watajua, watasema kwamba oh, mmeogopa ndo maana hamtaki kuwa watu wa mitandao sasa hivi kutokana na mambo yaliyotokea. Lakini Paula na Kajala waliamua kuziba masikio na kuendelea na mambo yao kama kawaida. Hawakuwahi kabisa kugusia haya mambo zaidi ya kutuma tu vitu vyao binafsi ama kuposti tu mambo yao binafsi kupitia Insta story zao na Instagram page zao kwa huko ambapo waliko huko Dubai. Lakini kuzungumzia hili jambo hawajawahi kulizungumzia, ila hapa kwa mara ya kwanza Kajala amefunguka, anasema the reason ama sababu ya yeye kusmile ni mtoto wake Paula, kwa sababu ana kamsemo kake huwa anamwambia mama yake au anamuuliza kwamba kwa nini unaumia na unaujua ukweli. Kwa hiyo akishamwambia hivyo tu anajikuta wanafurahi na maisha mengine yanaendelea. Kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.